Wazazi wa watoto wenye ulemavu wa mtindio wa ubongo, akili pamoja na viungo. Niko na James Mnyamkole, ni mwenyekiti wa chama hicho, lakini pia Fatma Almasi, yeye ni katibu msaidizi. Tunazungumza kuhusiana na maadhimisho ya siku ya watoto na watu wenye ulemavu wa mtindio wa ubongo duniani ambayo inaadhimishwa leo. Karibuni katika studio za TBC1 katika Jambo Tanzania asubuhi hii.
Asante.
Na pengine tukianza na mwenyekiti, kwa nini mmeamua kufanya maadhimisho haya?
Yeah, asante. Ni kwamba tumeamua kufanya maadhimisho haya kwamba kwa kuungana na wenzetu ambao ni kwamba dunia nzima wanaazimisha maadhimisho siku ya leo kwa watoto wenye mtindio wa ubongo au watu wenye wazima ambao wana tatizo la mtindio wa ubongo duniani. Kwa hiyo na sisi tukaona kama Tanzania tuna fursa ya kuweza kufanya hivyo ili watu wenye ulemavu na wao wawe wanaingia katika kwenye nafasi kama jamii kwa kuweza kupewa kipaumbele katika masuala ya kijamii.
Fatma, maadhimisho haya yatafanyika wapi na ni shughuli gani kubwa ambazo mtazifanya leo wakati mnaadhimisha siku hii?
Maadhimisho haya yatafanyika Mnazi Mmoja, viwanja vya Mnazi Mmoja, na shughuli kubwa tutakayoifanya pale ni sana sana kuielimisha jamii na dunia, au tuseme Tanzania nzima, watu waelewe kwamba kuna siku kama hii na ni nani waathirika wa tatizo hili na kipi kifanyike kuhusiana na au watoto, au tuseme hata kama ni wakubwa, kwa sababu watoto baadaye wanakuja kuwa wakubwa.
Na James, pengine hii si mara ya kwanza haya maadhimisho yanafanyika hapa nyumbani Tanzania. Pengine katika siku za nyuma pia mliwahi kufanya maadhimisho mwaka jana mathalan. Yapi makubwa ambayo labda mnaona kama mmefanikiwa kupiga hatua ambayo labda mliyajadili katika maadhimisho yaliyopita na kwa sasa mmepiga hatua?
Okay, hatua kubwa ni kwamba jamii imeweza kuwa na uelewa juu ya kuhusiana swala la watu wenye ulemavu. Na pia katika ambayo tumeweza kufanikiwa ni kwamba tunapofanya maadhimisho ni kwamba kikubwa zaidi ni kwa ajili ya kutaka kubadilisha maisha ya watu wenye ulemavu wa mtindo wa ubongo, akili na viungo. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba jamii inapata uelewa mkubwa, lakini pia zaidi ni kwamba zile fursa au zile changamoto ambazo zinahusiana na watu wenye ulemavu zinaweza kutatuliwa na kuweza kufanyiwa kazi.
Na mpaka sasa hali ikoje? Ametaja changamoto za watoto wenye ulemavu, wenye matatizo ya akili. Hali ikoje kwa ujumla tu kwa sasa? Nyinyi kama wadau muhimu katika hili, mnaonaje hali ilivyo
Sijaelewa swali vizuri.
kuhusiana na hawa watoto ambao wana ulemavu wana mtindio wa ubongo kwa ujumla tu hapa nchini, hali ikoje kwa watoto wa namna hii?
Aha, kwa ujumla, kwa hali ya hii hawa watoto kwa sasa hivi toka tumeanza kuhamasisha tuseme, kwa sababu kitu kikubwa tunapenda kuhamasisha wazazi ambao wasiwafiche watoto, wapeleke vituoni ili kufanyiwa mazoezi. Kwa hiyo jinsi tunavyosaidiana kuhamasisha kuhamasisha kuhamasisha, tunaona kama kidogo afadhali watu wanajitokeza kuwaleta watoto vituoni kwenye mazoezi, na tunazidi kuliomba waendelee, wasiwaweke watoto majumbani, kwa sababu hawa watoto tiba yao kubwa iko mazoezini.
Kumekuwa kuna dhana potofu James kuhusiana na watoto wenye ulemavu. Unakuta mara nyingine wazazi wanawaficha kama alivyotaja hapo. Na nyinyi mnafanya nini kuielimisha jamii kuhusiana na hizi dhana potofu? Kwa sababu wengine wanahisi labda sio matatizo ya kawaida, wanahisi labda ni mambo ya imani za kishirikina yameingilia hapo. Mnafanya nini sasa kuelimisha umma?
Kwanza mojawapo ya dira ya CHAUMMAVITA ni kuhakikisha kutengeneza miundombinu ambayo ni bora na rafiki hasa kwa watoto wenye tatizo la ulemavu. Na ni kwamba mojawapo ya kuanzisha pia ni baada ya kuangalia kuna changamoto nyingi ambazo zimetokea hususan kwa watoto wenye ulemavu, lakini pia na familia ambazo zinalea watoto wenye ulemavu. Tumeona kwamba kumekuwepo na matatizo mbalimbali, imefikia hatua pia familia wakifarakana na pengine ukimbiana, kutengana kwa sababu ya watoto walemavu. Lakini lingine tukaona kubwa kwamba pia serikali bado haijaweza kukidhi yale mahitaji au zile huduma ambazo anatakiwa azipate mtoto ambaye ni mwenye ulemavu.
Hivyo basi, baada ya kuona hilo na tukatambua kweli kuna sababu kubwa ya kuanzisha chama ambacho kitaingia kwenye mchakato ambao ni mkubwa kwa ajili ya kupambana na kuhakikisha kwamba watoto wenye ulemavu wanapatiwa huduma ambazo ni bora na ambazo ni endelevu.
Tangu mwanzishe chama hichi cha watoto wenye ulemavu, ni yapi ambayo mnasema mnaweza kujivunia kama chama?
Ya kujivunia kwa kweli mpaka sasa hivi kidogo tunashukuru, kwa sababu toka tulivyoanza tunajivunia kwamba tumepigania, kuna baadhi ya watoto walishapatiwa wheelchair. Hilo alafu kingine chama kama chama katika kuhangaika na kuhudumia hawa watoto, wazazi tumehamasisha ili tuende tukajiunge katika mifuko ya mikopo. Kwa hiyo kuna majina yetu tumeyapeleka kwenye mfuko wa Rais pale, na kutokana na hilo tunategemea Mwenyezi Mungu atajalia wanaweza wakatufanikishia hilo swala ili wakina mama waweze kuwezeshwa na kuendelea kuwalea wale watoto wao.
Labda tu kwa kuchangia ni kwamba mafanikio yaliyopo ni makubwa, maana chama kimeanzishwa tangu mwaka 2013 na kimeweza kupata usajili wa kudumu kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani. Tangu chama kilipoanzishwa ni kwamba tulikuwa tuna wanachama ambao ni wachache sana, lakini baada ya kusajiliwa na chama kaingia kwenye kampeni ya kutafuta wanachama hasa wazazi ambao wana watoto walemavu. Kwa hiyo moja, kumekuwepo na ongezeko kubwa la wazazi ambao wana watoto walemavu. Lakini pia ni kwamba pia tumeweza kufanikiwa kuweza kupata ofisi. Kipindi kile tulikuwa bado tupo kwenye mchakato wa ofisi, lakini hata hivyo tuliweza kufanya uzinduzi rasmi wa chama. Lakini alikadhalika ni kwamba chama kimeweza kupata wafadhili mbalimbali hususan katika upande taasisi binafsi, serikali. Na kingine ni kwamba tumeweza kupata pia na mlezi wa chama ambaye ni Shehe Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo yapo mafanikio ambayo ni mengi ambayo tumeweza kuyapata tangu tumeanzisha, na bado tupo kwenye mchakato. Tunategemea kwamba kadiri muda unavyozidi kwenda tutaweza kuwa na mafanikio ambayo ni bora na zile ndoto zetu ziweze kufanikiwa kwa jinsi tulipopanga.
Kwenye mafanikio hapakosi changamoto. Katika utekelezaji wa majukumu yenu ya kila siku, changamoto gani pia ambazo huwa mnakabiliana nazo?
Ya, ni kweli changamoto ni nyingi, hususan ukizingatia swala la watu wenye ulemavu. Changamoto kubwa moja ni kwamba jamii ambayo inalea watoto wenye ulemavu, lakini pia na jamii ambayo inazunguka watu ambao wanalea watoto wenye ulemavu bado haijapata elimu ya kutosha. Imeonekana swala la mtu mlemavu au mtoto mwenye ulemavu imeonekana kama ni jambo la kushangaza, au wengine wanachukulia labda ni mkosi ndani ya familia. Kwa hiyo hiyo limesababisha baadhi ya familia kufikia hatua hata kuwatelekeza watoto wengine, kuwafanyia vitendo ambavyo ni viovu. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba changamoto ilizopo bado ni katika upande wa serikali bado haijaweza kukidhi yale matakwa ambayo yanatakiwa hususan katika upande wa walemavu. Mfano ukizingatia watoto ambao wana ulemavu wanataka waweze kupewa huduma ambazo ni nyingi, hususan katika masuala ya mazoezi tiba, lakini pia na miundombinu, swala la elimu na vitu vingine. Kwa hiyo bado hizo huduma hazijakidhi katika viwango ambavyo vinavyohitajika.
Na nyinyi ndio wadau muhimu katika hili, changamoto ambazo umeziainisha, mnapiga kelele kiasi gani ama mnafanya nini kuweza kusaidia kuwakwamua hawa watoto ambao wanapitia mazingira kama haya waweze kupiga hatua, labda wapate miundombinu bora zaidi? Na mnafanya jitihada gani za ziada?
Jitihada zetu nyingi sana tunaomba kwenye vyombo vya habari, kwa sababu sisi kama sisi bado chama bado ni kichanga, hakina ule uwezo wa kujihimili chenyewe, lakini tuna dira ndefu ya kusema kama tungekuwa tuna uwezo tuzidi kama kuhamasisha kama matamasha au labda kama hata kwenda mpaka mikoani, kwa sababu walemavu sio kama hapo hapa tu Dar es Salaam, walemavu ni Tanzania nzima. Kwa hiyo sisi tuliokuwa Dar es Salaam tunaweza tukaona labda kuna hiki kuna hiki, lakini bado kuna wengine, na CHAWAMAVITA sio kama ya hapa tu Dar es Salaam, CHAWAMAVITA ni ya Tanzania nzima. Kwa hiyo kama tungekuwa tuna uwezo wa kuwezeshwa labda au tungejua tufanyeje ili mpaka wote tuwafikie hadi mikoani.
Kwani kwa sasa James mnajiendeshaje?
Ya, kama chama ni kwamba Kinajiendesha kwa sababu ya nguvu za wanachama, lakini pia tuna wadau mbalimbali ambao wanakuwa wanatusapoti kwa namna moja au kwa namna nyingine ili kuweza kufikisha zile ndoto zetu tulizonazo.
Wanachama.
Lakini halikadhalika pia chama kina mpango mkakati ya mwaka 2014 mpaka 2018 ambao tumeweka kwamba tutakuwa tuna mambo mengi ambayo tutafanya katika vipindi hivi na ambavyo kuweza kufanikiwa hiyo mipango yetu, ndio maana tunahusisha wadau mbalimbali, taasisi binafsi, serikali, halikadhalika na watu wengine ambao ili kuweza kufikisha zile ndoto zetu ambazo tuna plani kufanya, ikiwa ni mojawapo kwamba changamoto kama anavyosema kwamba tuna upungufu.